Hawajui size yangu mzee. Ama sijui ni madharau kweli. Sikujua kama ni madharau ama ndio ilikuwa mtindo kabisa mtu akioshwa adhairike, sikujua yani. Manzee mavazi walioniletea sitaisahau. Hadi moja nimeiweka mpaka wa leo. Moja nimeiweka.
Eh. Yes.
Yeah, rongi yenyewe. Manake nilikuwa kijana havai vizuri, yani hakuli vizuri, maisha yake ni mbovu.
Eh.
Nilikuwa mkonde, japo hata saizi sijana.
Mm. Yes, mtazamaji wa SK Kenya TV, karibu kwenye Real Life Stories ambayo leo niko na mgeni wangu hapa hivi anaitwa Msanii Taiwan.
Mzaliwa mjini huyo jamaa.
Yeah, Msanii Taiwan.
Yeah.
Hali gani?
Wow, mimi niko poa, niko poa
Mm. Kwa salama buheri wa afya.
kabisa yani.
Yeah.
Yeah.
Je, mimi nilikujua kama msanii. Yeah.
Yeah.
Huko nje wanakujuaje? Kaa nani?
Wow, huko nyumbani haswa wananijua Eric Karanja Ng'ang'a.
Yeah. Yeah. Eric Karanja Ng'ang'a.
Hiyo ndio majina ya kuzaliwa msee.
Yeah.
Yeah, ila hasa hapa Sita. Kwa mfano hapa town area Sita yote wananijua kama msanii Taiwan.
Mm. Kama msanii Taiwan.
Yeah.
Na pia mimi kama Kinara nakutambua kama msanii Taiwan.
Yeah.
Yeah, jina msanii Taiwan ilitoka wapi?
Wa jina ya usanii haswa imetoka mbali.
Yeah. Imetoka mbali.
Manake ilikuja hata kabla sijaanza kuimba.
Yeah.
Yaani imetoka mbali.
Yeah.
Yeah.
So, nani alikupea hiyo jina ya msanii Taiwan?
Msanii Taiwan jina yenyewe nilipewa na mzungu fulani na si kupewa, ni kama nilijipa.
Yeah. Yeah.
Manake pale Njoro, watu ambao wanajua Njoro, kuna sehemu fulani inaitwa Kemakia.
Yeah. Kimakia.
Hapo mwanzo kabisa nikiwa mdogo niliandikwa kazi ya kuchunga ng'ombe.
Kuchunga ng'ombe.
Kuchunga ng'ombe nilikuwa nachunga kila mahali hadi barabarani.
Yeah. Eh.
So ikawa kuna mahali fulani wazungu walikuwa wanapenda sana kuja kutembea ama kupumzika kwa mfano.
Eh. Yeah.
Ilikuwa inajulikana kama mti kubwa.
Mti kubwa.
Walikuwa na mti wa Brugam kubwa sana mbili.
Yeah.
So walikuwa wanapenda kuja wazungu, unajua zile gari zao kubwa kuna vile wao wanazifunganisha inakuwa kama meza ama kiwanja ambapo wakitaka kupika, wakitaka kutulia vizuri watapika pale na watakulia pale pale.
Ndio. Mm? Yes.
So walitukuta hapo. Kawaida ya watoto wakipata wazungu hufurahia.
Sana.
Wazungu nao wakitaka kufurahia zaidi, wanapoona tu mtu Mwafrika, hasa watoto wa Afrika pia wanafurahia zaidi.
Eh. Eh. Yeah.
So tukawa tumeenda pale penye hapo. Na hapo wazungu wenyewe hawajui Kiswahili.
Mm. Hawajui Kiswahili.
Kwa hivyo wanatuongelesha kwa Kiswahili, kwa Kizungu haswa.
Mm. Mm.
La mimi mwenyewe nikawa sijasoma.
Ah, msanii Taiwan.
Ikawa kabisa yani sijasoma hata kidogo.
Na Kiswahili ulijulia wapi Kiswahili? Kwa sababu unaongea kama mtu ambaye amesoma Kiswahili, amesoma Kiswahili sana. Wewe Mswahili wa
Mimi mwenyewe naweza kusema tu vizuri ni kujifunza na kuwa tena sijazaliwa sana mashamba.
eh. Mm. Mm.
Njoro watu wenye wanajua Njoro si town tu hivi hivi, ni ka town kazuri tu ya ukielekea Elburgon.
Mm. Njoro Kerekel Bagon.
Ila hasa mimi siko huko ndani ndani, niko Njoro Posta.
Yeah.
Hapo ndio nimezaliwa, nimelelewa.
Huko
Kando na
umezaliwa Njoro, umelelewa Njoro. Na inakuwaje unasema kwamba hukuingia darasa, haukusoma?
Manze maisha mangumu bro.
Maisha magumu.
Kuna baadhi ya familia wanapitia maisha mangumu na inasababisha pia hata watoto kutosoma haswa.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu sidhani wakati mzazi wowote ambaye ako na watoto anashindwa kuwapa hata chakula cha tumbo haswa.
Mm. Mm.
Na wakati huo masomo ilikuwa inalipishwa msee.
Oh, siku hiyo wakati ilikuwa wakati wa Kibaki masomo ilikuwa free.
Wa Moi Moi, wakati wa Moi Moi na wakati kidogo tena ya Kibaki.
Eh. Eh.
Lakini sasa Kibaki yeye mwenyewe akiingia, maisha yangu ilikuwa ishakuwa ngumu zaidi na ilisababisha kwa uzuri tu niweze kujitegemea mimi mwenyewe.
Mm. Mm. Kujitegemea mwenyewe.
Ya kutoka kwa mzazi, kuandika andiko makazi hapa na pale, nikawa nishajua pesa kwa mfano.
Eh. Mm.
Kwa hivyo sikuweza haswa kusoma hata kidogo.
Mm. So, wakati ambapo wengine walikuwa wanaenda shule kuwa mdogo, wewe ulikuwa unakaa nyumbani ukifanya nini?
Nyumbani haswa hatukuwa na makazi mazuri hasa, naweza sema vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa natembea, kutembea hapa na pale, hapa na pale.
Mm.
Mamangu naye alikuwa anafanya kazi sana ya vibarua, kulima mafuti.
Mm.
Watu ambao wanajua Njoro vizuri, kuna sehemu inaitwa Kemakia, jirani, maili tatu kule, na vibarua yake rahisi sana alikuwa anaenda mahali panaitwa Gaganya.
Mm. Yeah.
Yeah.
So mamako alikuwa na
Saa mama alikuwa anaenda asubuhi na mapema, ananiacha nyumbani.
Mm.
Nikiachwa nyumbani kijana bwana akawa tena atulii kuzunguka hapa na pale mzee.
Eh.
Lakini kuna swali ambayo umeuliza vizuri, jina Taiwan lilitoka wapi?
Yes. Yeah.
Pale kwa wale wazungu wakawa wananiuliza
Yeah.
majina kwa harisi na mimi mwenyewe nimetoka wapi, na kwa sababu sikuweza kusoma, aliponiuliza mimi mwenyewe natoka wapi na kizungu, nilimwambia tu Taiwan.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
So ikawa nikaa vichekesho, wale wote wenye tulikuwa nao na wazungu wenyewe ikawa sasa kichekesho msee.
Yeah.
Sasa kutokana na hapo marafiki wenye tulikuwa nao wangu hapo, maanake tulikuwa watoto wengi tu, wakawa tu wananiita Taiwan.
Mm. Mm.
So jina Taiwan ilikuja mbele ya mziki, maanake wanamuziki nimeanza juzi juzi sana yani, naweza sema.
Akawa wanakuita Taiwan. Mm. Mziki umeanza juzi juzi.
Wakati huo ilikuwa kitambo.
So umesema malezi, kuzaliwa ni pale Njoro.
Yeah, kuzaliwa ni Njoro na malezi kidogo ni Njoro, japo nilitoka tena Njoro nikiwa bado mdogo.
Mm. Mm. Mm.
So nikawa nimeanza kutembea tembea sehemu nyingi nyingi.
Ukiwa mdogo. Sehemu nyingi nyingi.
Yeah, nikitafuta makazi na malezi bora.
Na kuna wakati ambapo tulikuwa tunazungumza na wewe kwa njia ya simu ukaniambia kwamba wewe umefanya kazi pale Njoro Town na wengi walikuwa wanakuona kama chizi. Yeah.
Yeah.
Eh.
Haswa si Njoro Town.
Eh.
Manze nilikuwa nishatoka Njoro, nikawa nimetembea area ya Rubagon kidogo, pale Tuli na sehemu fulani inaitwa Moro.
Yeah. Mm. Mm. Molo.
Moro pale, hapo ndio chizi msee, hapo ndio niliitwa chizi, ila si chizi tu.
Eh.
Matatizo inafanya msee anaonekana kaa chizi msee.
Eh?
Yeah.
Yaani wale ambao walikuwa wanakuita chizi ni kina nani hasa? Ama unaweza wakumbuka wale ambao walikuwa wanakuona wewe kama chizi? Na je, ni nini hiyo unaona ni kama ilikuwa inafanya inasababisha watu wakuite chizi, msanii Taiwan?
Yeah, msanii Taiwan, mimi nikifanya utafiti wangu nahisi matatizo ama shida wale inafanya mtu anaonekana tahira.
Yeah. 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 Anaonekana maskini hai.
Yaani umaskini wale inafanya kwa njia moja au nyingine mtu akaonekana ni kama afikirii, ama kama hata kama anafikiria afikirii vile inafaa.
Eh? Mm?
Yeah. Kwa hivyo mimi nahisi aje tatizo langu pale makazi, kulala vibaya, kula vibaya, kuvaa vibaya, ilifanya watu wengi pale Molo wakaniona kama mimi ni chizi.
Eh. Mm? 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 Kama wewe ni chizi.
Yeah.
Na sasa hivi wanakuona wewe ni msanii, wanakuona kwenye runinga ya SK Kenya TV.
Mzee, nadhani nashukuru sana, nashukuru manake naamini sana ukijituma kwa kila jambo na kujiaminia.
Eh. Eh. Mm. Naam.
Manake sasa pale watu waliniita chizi. Mimi mwenyewe najua mimi si chizi.
Walikuita chizi.
Matatizo. Yaani ni vigumu sana uzaliwe na shida na ukue na shida na ukufe na shida.
Eh? Mm. Ulijuaje kwamba watu wanakuita chizi? Ama ulipata wakiongea ama kulienda aje ukajua kwamba hii area watu wananichukulia mimi mwenyewe kama chizi na ila wewe si chizi?
Oh. Yeah, pale Njoro mahali panaitwa Moro, mahali panaitwa Posta, pale Molo.
Mm. Mm.
Nilifanya kazi ngumu, nilitembea niko ngumu zaidi na makazi yangu ikawa ni bovu zaidi.
Mm. Yeah.
Kila siku nilikuwa natoka penye mimi nilikuwa naishi, nikawa pale mtaani Molo, najaribu kutembea hapa na pale nikitafuta riziki zangu.
Mm. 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 Mm.
Maanake sasa pale nilikuwa naokota hizi machupa, scrap, makoton vile, nilikuwa nauza, hiyo ndio ilikuwa najikimu sana kimaisha.
Mm. Naam.
Na kwa bahati mbaya sikuwa navaa vizuri ama kula vizuri.
Mm. Mm.
Na baadhi ya marafiki, kuna watu ambao walikuwa marafiki, naweza sema tu marafiki wa kweli ambao walikuwa wanajua kando na mimi kuitwa chizi, kuna wengi walikuwa wanajua mi si chizi.
Naam. Mm. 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 Si chizi.
Manake wakati umepata chizi huyo mwenye unadhani ni chizi, ukamkaisha chini vizuri, ukapiga naye story, una uwezo wa kujua kama ni chizi ama si chizi.
Au si chizi. Naam.
Lakini naamini sana watu walioniita chizi walikuwa wananiita chizi ni kuwa sikuwa naishi vizuri bro, sikuwa naishi vizuri.
Mm. Yeah. Ulikuwa unaishi kwa maisha ambayo ni ya matatizo, naelewa.
Maisha magumu bro, maisha magumu.
Naam. So wakati ambapo walikuita chizi, wewe ulichukuliaje jambo hilo?
Ya, mi kwangu ilinihuzunisha kwa kujua mi mwenyewe, yani mi najitambua mi si chizi.
Mm. Yeah.
Lakini hali yenye mie ambaye naishi ndio inafanya mimi nionekane chizi.
Mm. Mm.
Lakini pia ilinielimisha mengi na imenifunza mengi tu.
Mm. Mm.
Maanake mimi hata
Mm.
saizi ambavyo tunaongea naye, nikiona mtu yoyote ambaye anaokota takataka area yenye mimi niko, Ambaye amevaa vibaya kwa mfano, na watu wengi kuwaita chizi, huwaga nakanya mtu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Naambia mtu si kila mtu ambaye amevaa vibaya ama kuli vizuri umuite chizi.
Mm. Mm. Naam.
Watu wengi sana hata wenye wewe unaonaga, ukweli wa Mungu si chizi.
Kuna wakati ambapo
Ukiwafanya utafiti wako vizuri utajua si chizi.
yeah.
Yeah.
Kuna wakati ambapo ulikuwa unaniambia watu wa Molo, watu wa huko Njoro walikuona kwamba wewe umekuwa chizi kiplani hadi design hadi uogi. Yeah? Wakaku yaani hiyo wakati na nikakumbuka kwamba uliniambia kwamba hiyo wakati ambapo watu walikuona ni kama wewe ni chizi, walikuwa wanakuona wewe ni chizi kwa sababu ya uchafu.
Yeah. Msee.
Yeah.
Yeah. Unajua baadhi ya watu ambao unaonaga huku mtaani ambao huwaga wanazunguka hiyo mtaa na wewe ukadhani ni chizi.
Mm. Mm. Mm.
Ni vingumu sana ukaona mtu msafi, yani ameoga vizuri, amevaa vizuri, ukamwita chizi.
Mm.
Ni vingumu sana.
Ni vigumu.
Lakini hata kama mtu mtimamu kabisa, huenda ametoka kazi yake mbali, kwa mfano inasababisha yawe mchafu, kwa mawazo yako tu utamuita chizi ama utaona ni kama ni chizi.
Mm.
Ila hasa pale mimi ambapo nasema Molo pale, nilijua vizuri watu wananiita chizi kwa sababu ya uchafu wangu, kutoka mwili, mavazi na hata makazi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo uchafu ndio ilisababisha mimi kuitwa chizi.
No.
Na ni ukweli hiyo huwaga sifichi.
Mm. Mm.
Nilikuwa mchafu kupindukia, kutoka mwili hadi mavazi.
Yeah.
Manake mavazi nilikuwa na moja bro, sikuwa nabadilisha.
Mm. Hiyo ni mwaka gani? Tunaongelea kuhusu miaka mingapi iliyopita?
Manze ni miaka mingi, ni miaka mingi.
Mm.
Manake maisha yangu kuanza kubadilika kidogo, naweza kumbuka ilianza 2006 2007 hapo ndio ilianza kubadilika.
Mm. So 206, 206 ulikuwa street bado.
Lakini sasa hapo ambapo nilikuwa naitwa chizi sana, nina imani sana ni 203 na 204.
Mm. 203 na 204.
Ndio maisha ilinikalia ngumu proper bro.
Hiyo ukalia ngumu.
Yeah, ilinikalia proper.
Na ilienda aje hadi ukakuja ukaoga kwa kuwa msanii msafi?
Aha, mambo ya kuoga ni baada ya kujua ati usafi ama uchafu ndio inafanya niitwe chizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nikiweza oga inaweza badilisha jina.
Mm. Mm.
Lakini sababu ya kuoga haswa ni baada ya kujua marafiki, baadhi ya marafiki, kuna watu ambao wananipenda na kuna watu hawapendezwi na hali yangu.
Mm. Mm. Eh. Yeah.
Na kawaida mtu mchafu hapendeki, yani hapendeki kabisa ama hapendezi.
Mm. Yapendeki. Mtu mchafu apendeki.
Ya, kuna mtu huenda anataka kukaa na mimi karibu, kuna mtu anataka kutembea na mimi, but nikiwa mchafu hawezi tembea na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna baadhi ya marafiki pale Molo, kuna jamaa anaitwa Jose Njoro.
Mm.
Ni baadhi walikuwa wa marafiki zaidi.
Mm.
So walipanga plan
Mm.
ya kunifanya kuwa msafi. Kunifanya kuwa msafi bro. Nikawa nishaona watu wengi ambao wanaoshwa pale Molo, sijui kama ni Molo ama ni area zingine zote.
Mm. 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 Pia huku pia wanaoshwa.
Ati mtu akioshwa aoshwi kwa njia nzuri bro.
Mm.
Yaani nikaa kudhairisha mtu.
Mm.
So wakawa wametafuta mkokoteni. Kawaida huko watu wangetaka kuosha, ulikuwa na kiloji ya mkokoteni, unatolewa mavazi, unapigishwa raundi wakikuimbia, unachangiwa na kama ni kuvaishwa manguo unavaishwa.
Eh.
So kuna rafiki yangu mmoja bado
Eh.
hicho kitu alisikia, wenzangu wamepanga kuniosha.
Alisikia kwa wengine. Mm.
Akakuja kunifichulia siri.
Yeah.
Akaniambia, bro, ujue mtaani ukitokea huko wamekugoja.
Mm.
Wamekugoja watu. Hadi mavazi washabai, sabuni washanunua na washanunua gunia hizi.
Gunia mbili.
Gunia mbili ni ya kuosha mtu mmoja. Sasa nikamuuliza ndugu yangu, hasa hapa sasa ni sawa umenifichulia siri.
Yeah. Ndio.
Hapa nitajinasuaje?
Eh.
Nitajinasuaje? Akaniambia wewe jipange. Wewe ndio utajitambua, wewe ndio utajua jinsi ufa.
Mm. Mm.
Lakini kenye nafanya utafutwa si ni uchafu.
Ndio.
Kwa hivyo ukiweza oga angalau huwezi oshwa.
Mm.
Heri wakutafute na wakitaka kukuvisha nguo, lakini sikukuosha.
Mm. Tuosha.
Lakini sasa hapo nikamwambia sasa nitafanyaje? Kuoga ili ung'are lazima unahitaji sabuni. Sabuni yenyewe sina.
Mm.
Kuna vitu za kuoga zenyewe hiyo hata naweza jitafutia mwenyewe. Jamaa rudi mfuko, ndio huko Moro kulikuwa na sabuni ya kutoka 5 bob.
Mm. Mm. Ya, miaka ya 205, 204 kwa sabuni hadi ilikuwa hadi ya 3 bob.
Akanibaia sabuni. Saa akanibaia ya 5 bob.
Eh.
Jamaa Sabuni by the way inaitwa Jamaa.
Jamaa.
Kama unaweza ikumbuka. Jamaa akanibaia. Mi mwenyewe nijaribu kutembea, nijue ni wapi nitaogea. Nilikosa mahali kabisa pa kuogea, manake nyumba yangu kando na kuwa na nyumba wakati huo, sikuwa na ene, sikuwa na jambo, kitu yoyote ndani ya so. Kwa hivyo mimi nilionelea vizuri niende mtoni. Nikaogea kule mtoni, nikatokea.
So wakati ulitokea mtoni, ukapatana na Mbogi, ulikuwa msafi sasa.
Nilipotokea mtaa, mi mwenyewe ni msafi ukiniangalia. Mi mwenyewe ni msafi,
Umebadilika, sura imebadilika.
ila sasa yale mavazi bado si ndio niko nayo.
Yeah.
Hawakunisamehe bado. Hawakunisamehe. Ikawa
Walisema siku ya nyani kufa miti zote huteleza.
hata ufanye aje lazima iteleze. So hawakunisamehe.
Yeah.
Mavazi yenye walikuwa wamebai lazima ingefanyishwa kazi.
Yeah.
Lazima ingefanyishwa kazi. Yeah.
Yeah. So wakati ulitoka mtoni ukapatana na wao na ile mavazi ambayo walikuwa wamekununulia.
Sikutokea wa kwanza, sikutokea, nilijificha jificha.
Yeah.
Lakini mtu mwenye amezoea kutembea, kuna vile hasa unaonaga, so walikuwa wananitafuta asubuhi, saa hii ni jioni, huenda washasahau. Kwa hivyo ikabidi tena nijitokeze.
Utokelezee mtaa.
Yeah.
Yeah.
Bahati mbaya, baadhi ya marafiki so wakaniona. Wamenitime mara akanikaba. Kunikagua akaona msee ameng'ara, ndio ameng'ara, lakini mavazi bado yanaonekana bado yale yale.
Ni ile ile.
Wenyewe wanaitana, mavazi yakatolewa, lakini sasa walikuwa wananiita chizi kwa sababu ya kutooga msee, na kwa sababu ya kutobadilisha mavazi.
Yes.
Nimefanya juhudi, nimeoga, lakini sasa jina ya uchizi ilishika zaidi.
Yeah.
Manake yale mavazi walioniletea msee, ndio nilifanya nikaonekana chizi kabisa yani.
Yaani sasa baada ya kuoga na wakakuona chizi kabisa.
Sasa ndio nishakuwa chizi. Na nilikuwa chizi kwa jambo hili.
Moja.
Wale watu waliochanga pesa wakasema waenda wanibaie manguo, hawajui size yangu mzee.
Yes.
Ama sijui ni madharau kweli. Sikujua kama ni madharau ama ndio ilikuwa mtindo kabisa mtu akiosha adhairike, sikujua yani. Manze mavazi walioniletea sitaisahau. Hadi moja nimeiweka mpaka wa leo. Moja nimeiweka.
Yes.
Yeah, rongi yenyewe. Manake nilikuwa kijana havai vizuri, yani hakuli vizuri, maisha yake ni mbovu. Nilikuwa mkonde, japo hata saizi sijanaona. Nilikuwa mkonde zaidi ya hivi. Rongi yenyewe yenye wameleta, nikaa ni mtu amekula mbuzi tatu kila siku jamaa. Sitaisahau mzee, sitaisahau.
So walikufanya unyama.
Hii si hata unyama mzee. Mavazi yenyewe moja nimeiweka.
Moja umeweka design.
Nimeiweka tu ili nisije nikasahau. Sitaisahau. Japo nakuwa ati kenye walifanya sitaisahau, ila picha ni nzuri kuiweka. Ya, waliniletea rongi ambayo ilikuwa kubwa zaidi, ambao wanajua hiyo wakati ilikuwa inajiita bell bottom. Rongi yenyewe mtu ambaye amevaa vizuri, manake ilikuwa fashion, ilikuwa inashika hapa, huku chini inakuwa kubwa.
Mapaja. Nao inakaa bagi.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa tatizo ni kuwa hadi penye inafaa kukushika, msee ungevaa mtu ungevaa wengine wawili na bado isitushike bado.
Yeah.
Sasa hata ikiwa hapa inishiki, huku chini inakaaje? T-shirt. Ningependa kujua hata aliyejipima ndiye aliniletea ndiye nani. T-shirt shingo yenyewe ilikuwa inaanguka huku na huku. Hiyo ni unyama msee, hiyo ni unyama. Hiyo sitaisahau msee.
Ai.
Yes, sasa.
Yaani t-shirt inakaa skirt.
Jacket yenyewe. T-shirt mabega. By the way, nishaona watu ambao wamevaa t-shirt kubwa kwa riko, bega moja ndio huanguka hivi. Basi. Ama unakuta imehangi mbele hivi. Ila sasa pale bega zote zilikuwa zishaanguka.
Yes.
Manze sitaisahau. Jacket, jumper zile.
Jumper kaa nimesimama msee, hata hamna haja ya kuvaa jumper.
Eh.
Maanake hata kaa kuna baridi, hasa upepo.
Mm.
Mimi mwenyewe nimefunga zip hivi. Ila hasa hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ah, yeah.
Ngoja, ngoja. Yaani jumper hata kama uje hata hakuna haja uvae jumper.
Unaona hamna haja uvae.
Eh. Kwa nini? Na umeletewa jumper.
Jumper ndio nimeletewa. Na by the way, nawashukuru sana.
Mm.
Hao watu Josh, akina Mose wale, nawashukuru sana manake mlinifikiria.
Mm. Mm.
Mmenifunza sana. Yaani mnafanya najifunza mengi kwa maisha. Na ndiposa kila siku kila siku si give up.
Mm. Mm.
Najitahidi sana kwa kila jambo. Na hiyo pia inafanya sichukii yoyote kwa maisha.
Mm. Na.
Hata nimuone kwa hali gani, simchukii.
Mm. Ah, endelea hapo kwa hiyo story ambayo unasema ati jumper. Let's go hapo kwa jumper. Jumper ilifanya nini?
Jumper yenyewe ukingeiguza by the way ilikuwa nzito.
Mm. Mm.
Ilikuwa nzuri, hao watu walikuwa wamenifikiria proper.
Mm.
Lakini mwenye kupewa pesa aende akabuy, huyo ndio mimi namchukia. Huyo ni yeye namchukia.
Hauchukii jumper, unachukia yule ambaye alikununulia jumper.
Hata hao wengine waliopanga kuniosha, walionipanga kunibaia mavazi, hao wote siwachukulii vibaya.
Mm.
Ila kuna ule mmoja aliambiwa shika hizi endo baia huyo jamaa.
Mwenye tena kununua.
Huyo ndiye alikuwa na madhara yenyewe.
Eh.
Jumper yenyewe aliniletea yeye, anajua mimi ni mkonde.
Sasa huyo ndo alikuwa anataka uonekane chizi.
Huyo ndio jamaa alikuwa anataka kabisa nionekane chizi.
Eh.
Jumper yenyewe kama umepewa kitu uende kubaia msanii Taiwan, ushamuona.
Mm.
Kwa hivyo mwenye unaenda kubaia kitu unamjua.
Mm. Mm.
Hakuna vile unaweza jua huyu jamaa ni mkonde, huyu jamaa ni mfupi.
Mm. Eh.
Kisha uende umlete jumper yenyewe hata zaidi ya gunia.
Eh.
Zaidi, manake hasa hizi mikono hizi zilikuwa bagi, upepo inaingilia huku na huku.
Mm. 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 Eh. Eh. Unafura. Unatoshana.
Sasa kijampa kenyewe mimi ni mkonde. Kwa hivyo inakaa ni kitu kimevaishwa kwa kamti fulani hivi.
Eh.
Yaani sikupenda kabisa.
Wa, hao watu walikufanya vibaya.
Sasa jina ya uchizi hapo ndo nilionekana kabisa sasa mimi ni chizi.
Mm. Mm. Wewe ni chizi. Na ulijitoa aje kwenye hiyo situation ya kuitwa chizi? Sasa saizi wakukuona uko normal.
Ilikuwa muda mrefu na haikuwa kitu ya siku moja.
Mm. Mm.
Manake sasa mtu kuelewa jambo ni vigumu sana kumgeuza na kumfanya kabisa tena akuelewe kwa vingine.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ngumu sana kuelewesha hao watu wa hiyo area kwamba mimi si chizi.
Mm.
Ila sasa maisha sababu ni mangumu.
Mm.
Maisha ni mangumu. Kwa hivyo kila siku japo watu wananipenda ama wengine wanipendi, natokea mtaa, napiga shughuli zangu za kila siku.
Mm. Mm.
Wakati ule nilikuwa nachota maji kila mahali, tumo kwa watu mahoteli vile.
Mm.
Hata wewe mwenyewe kwako nyumbani ukihitaji maji, msanii Taiwan alikuwa anachotea watu maji.
Mm. Watu maji. Na maisha kweli, maisha unajua sometimes.
Wakati huo maji pale area yote ilikuwa inatoka 3 bob na kwingine 2 bob.
Mm.
So kuna mwenye alikuwa ananipatia 5 bob. Ukinipatia 5 bob, mimi ndio nitajua maji nitaenda kuchotea 2 bob ama ya 3 bob, mradi imejaa mtungi, ama kwa mfano niende hata mtoni.
Mm. Mm. Mradi tu maji ijae mtu.
Lakini hasa kwa ile chinja ambayo inabaki kwa 5 bob, hiyo ndio pesa yangu.
Mm. Hiyo ndio mshahara wako.
Yeah.
So baadaye ulikuwa unapata pesa ngapi wakati ya 204?
Mara nyingi tu pesa ambayo nilikuwa nashika nyingi haswa, nilikuwa nashika 50 bob.
Mm. Mm. 50 bob. Kwa hiyo kusanya hiyo shilingi mbili mbili, shilingi tatu tatu.
Kumbuka sasa pale hiyo 50 bob nikisanya hivyo, sijakula chochote na wala sijaifanyia kazi nyingine yote.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Kumbuka ili mtu kufanya kazi zaidi lazima akuwe ameshiba na ukuwe tena umetuliza mawazo yako.
Mm. Mm.
Lakini sasa pale wewe mwenyewe uko njaa ajabu. Kwa hivyo hata ukitumwa na mitungi miwili tu, manze mahali unafaa kutumia dakika 5, utatumia zaidi ya dakika 5 kwa sababu uko njaa.
Mm.
Hiyo 50 bob ndio kila kitu. Yaani 2 bob 2 bob hiyo lazima uisanye ili kama ni lunch ukule ama supper.
Wakati ulioga, kwa sababu mimi nafahamu kwamba wakati ambapo umekaa muda mrefu bila kupata maji, bila kuoga, ni lazima mtu awe na effect. Lazima ugonjeke kidogo, yani kuna madhara kidogo hapo ili kupata.
Sasa hapo ndio usiongee kabisa.
Yeah.
Hapo ndio usiongee kabisa. Sikujua maji either ni kukunywa unakunywa ama ni kuoga unaoga, ati kwamba ni baadhi ya afya yako. Yaani hiyo sikuwahi jua. Na kwa bahati mbaya hiyo siku, maanake siwezi sema nilijitakia kuoga. Nililazimishwa kuoga.
Kuoga.
Na mi nilikuwa nahisi najinasua kwa mitego ya watu wabaya. Sikujua tena ati kuna vile tena maji inaweza ni affect. Manzee nilipooga kwa mara ya kwanza, namaanisha tu kwa mfano nikiwa mchafu nahisi kuna joto ambaye nilikuwa natumia inaniweka kila siku. Na sasa pale mimi mwenyewe sikuwahi jua ati kwamba tena baadhi ya gozi hapa ati kuna shimo ambazo siwezi weza kuona kwa macho ya nguvu yangu, ambayo ndio inafanya mtu kupumua vizuri ama kuwa na afya nzuri. Wakati umekuwa na chafu, hizi shimo zishazibwa. Kwa hivyo kumaanisha kama ni baridi kiwango fulani inafaa kuingiza, haingizi kabisa. Kwa hivyo kama ni mwili simejaa joto.
Haingizi. Imeshajifunga.
Lakini sasa pale ukishaoga zile shimo zote zinafunguka. Kama baridi ilikuwa inaingilia kwa shimo moja, sasa zimekuwa 100. Manzee, sema kugonjeka kutoka hapo mzee.
Yeah.
Sema kugonjeka. Manzee, nilipooga tu kulikuwa masaa saa 9, saa 9. Na kulikuwa na jua.
Yeah.
Maji yenye mimi nilikuwa naogea ni ya mtoni. Kwa kajiwe tu. Nilikuwa nahisi baridi na nikadhani hapa mtoni hakuna mwenye amenipashia maji. Kwa hivyo mimi nilidhani baridi ni ya kawaida, manake ni maji ya mtoni. Lakini hata baada ya kutoka kwa mtoni, kutoka tu hapo nilienda nikihisi baridi, nahisi baridi yani ajabu. Lakini sasa usiku kabisa ndio nilijua sasa mimi ni mgonjwa. Yeah.
After umeshavalishwa zile mavazi.
Sasa baada ya kuvalishwa mavazi na kumekuwa usiku, nimeelekea zangu nyumbani. Sikulala na amani. Baridi nilihisi ajabu. Na siku hii ingine pia nikidhani mwili itakuwa sawa, ikawa sasa ndio imedidimia kabisa. Kuna jamaa mmoja alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa anaitwa Joseph. Huyo jamaa tulikuwa tunaishi naye plot moja. Na akawa amenikosa sasa hiyo siku ambayo amenivalisha mavazi na siku nyingine yote mchana. Na hajazoea hivyo. Sasa akaja kunitafuta.
Hajazoea.
Sasa hapo ndio alinikuta mimi ni mgonjwa. Kanichukua, kaenda tu pale Molo nikatibiwa. Yeah.
Daktari alikwambia vipi?
Lakini sasa daktari mwenyewe ndiye alinifahamisha kwamba kuliendaje, ama akawa ananiuliza kuliendaje hadi nikagonjeka. So mimi kutoka kitambo tu sipendi kuficha kitu. Kwa hivyo nilimuelezea kihalisia tu. Ila kama ni kunitibu anitibu akijua ananitibu nini. Yeah, nikamwambia kuhusu uchafu. Yeah.
Kumwambia kwamba mimi nilioga na nimekaa siku mingi sana bila kuoga.
Yeah, mwanzo wa kugonjeka.
Daktari hakustuka akashindwa huyu.
Ati mwanzo wa kugonjoka ama dalili za kugonjeka nilihisi baada ya kuoga.
Baada ya kuoga.
Sasa hapo ndio daktari aliniuliza kwani nimekawia aje bila kuoga?
Hivyo ulikuwa unaoga hivi, unaona ukikaa siku mingi bila kuoga. Unafanya hivi mkono kwanza unatoka na unga kwa mkono.
Manze si unga.
Ukaenda kama mchanga.
Huo si unga. Hiyo ni matope. Mimi mwenyewe hata uso nilikuwa najiguza.
Unasikia ni kama ni changarawe.
Manze natoka na mchanga, natoka na kama matope.
Ukifanya hivi.
Yeah.
Kwanza wakati kumewaka jua ufanye hivi.
Umesweat kidogo, umeamua kujipanguza jasho.
Unatoka na
Sasa hapo ndio utajua kabisa kweli wewe ni mchafu.
Yeah.
Manake si chafu ya siku moja.
So maisha yako ilibadilikia kuanzia hapo.
Maisha yangu haikubarikia hapo ama haikubadilikia pale. Maisha yangu ilibadilika baada ya siku nyingi, na kuna jamaa tu pale Moro Town. Yeye sehemu yake ama sehemu alikuwa anatoka ni Turi.
Turi.
Turi na Moro si mbali vile. Wale watu ambao wanajua pale Turi, mahali panaitwa Dendero. Manze pale Dendero kuna mama anaitwa Mama John. Sijui kama bado ako hai, maanake wakati huo alikuwa mzee zaidi. Huyo akawa ni mama mzee na ako na kijana. Kijana naye akawa si mtu wa nyumbani, ni watu wanakuja kutembea baada ya muda.
Saa mamake akawa anahitaji mtu wa kukaa naye karibu. Huko nyumbani walikuwa na makuku na walikuwa na ng'ombe na pia kazi zingine za nyumbani. Saa jamaa moja akawa amesema atafutiwe mtu wa kazi wa kuchunga ng'ombe, kukatia katia ng'ombe majani.
Mfanyikazi.
Saa mimi mwenyewe nikipiga mtaa yangu pale Molo, saa niliwakuta wawili hao. Sasa mmoja akiambia mwenzake amtafutie kijana wa kazi. Akaulizwa na mwenzake ni kazi ya nini haswa, akaelezea. Yule mwenye alikuwa anaelezewa ni mtu pia alikuwa ananijua na ni mtu yeye mwenyewe naweza sema alikuwa ananijua. Akamuuliza unatafuta mfanyikazi na mfanyikazi mwenyewe na huyo hapa. Huyu naye mwenye anatafuta mfanyikazi akamuuliza, yani niandike chizi. Niandike chizi.
Yaani ile jina chizi bado inakuja kujirudia.
Inajirudia kwa manake zile mavazi walionibaia baada ya siku kadhaa zikawa chafu.
Bado uko nazo.
Nakumbuka sana walinibaia t-shirt 3, long 3 na jumper 2. Na kwangu mimi mwenyewe sikuwa na karai, sikuwa naishi maisha mazuri. Kwa hivyo sikuweza kuziosha kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo nilizirudia rudia baada ya siku kadhaa na zikawa tena zote ziko chafu. Sasa yule jamaa tena alinikuta bado mimi ni mchafu. Sasa hapo akauliza mwenzake, na hata yani natafuta mfanyikazi, natafuta chizi kweli? Jamaa mwenyewe akamwambia huyu jamaa, kaa naye karibu, mkaribie zaidi, muongeleshe zaidi, utajua si chizi.
Si chizi. So kuna mtu ambaye alikuwa anakusupport sana. Kuna mtu alikuwa anakutetea anasema kwamba wewe si chizi.
Yaani kuna jamaa nadhani huyo jamaa kwa njia moja au nyingine lazima kuwa hata yeye alikuwa ashakula shida.
Yo, umepatana na huyo jamaa? Huyo alikuwa anakutetea sana, anasema wewe si chizi.
Wow. Mimi mwenyewe baada ya kukaa vizuri kidogo nilirudi kumtafuta. Na nilimtafuta kweli.
Ulimtafuta ukampata?
Nilimtafuta nikampata na tukakula, by the way tukasherekea. Lakini kwa bahati mbaya nilirudi tena kumtafuta kwa mara nyingine. Nikakuta na yeye ametoka ameenda TZ.
Ameenda Tanzania.
Alipata kazi Tanzania.
So Tanzania kuna pesa kweli?
So kutoka wakati huo
Sasa ilitoka kaa Kenya.
haswa hiyo singejua. Lakini kumbuka watu, kuna watu, baadhi ya watu wanajua kubadilisha tu mazingira.
Ama alikuwa broker, alienda kubroke kitu.
Haijalishi na kenye anapata kule. Yeah.
Kubadilisha mazingira. So na saizi najua uko na bibi na uko na watoto. Hebu tupe jani yako. Kutoka pale Molo, Moshi, umefanyiwa nini, umeenda kazi ya ng'ombe, ilifika aje hadi ukaoa saizi?
Kuhusu kuoa ni baada ya maisha ngumu na kujiona haswa hata mimi mwenyewe nikaa sifai. Na ikafikia mahali manze nikataka hata kujitoa uhai.
Ukataka kujitoa uhai.
Pale Molo baada ya kupata kazi pale Tuli, nilifanya kazi ambayo nilikuwa nalipwa 1000 kwa mwezi na siku waga zinasonga.
Ndio.
Na mimi mwenyewe ikawa tena imefika wakati nataka kuoa.
Nataka kuoa.
Lakini sikuolea pale. Ni baada ya kuzunguka mahali kwingi. Manake nilitoka hiyo Tuli tena nikienda mahali panaitwa Salgaa, nimetoka Salgaa, nimekuja pale mahali panaitwa Hilton area golf pale, nimetulia sana. Baada ya sasa ya kuandikwa na ule jamaa wa kwanza ule, huyo ndio ninaweza sema alinibadilishia maisha kidogo. Maisha ambayo nilikuwa nakaa Molo Town na ya pale Tuli zikawa ni mbili tofauti.
Tofauti sana.
Mwanzo pale kwao maji ilikuwa nyingi, kama ni sabuni sikuwa na buy, na chakula ya tumbo pia sikuwa na buy. Hii 1000 ambayo nilikuwa napewa tu kwa mshahara yangu tu.
Kama mshahara.
Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine alinibadilishia mazingira, alinibadilishia hata jina. Yeah.
Una watoto wangapi saizi?
Manze watoto ni wengi msee.
Watoto ni wengi.
Watoto ni wengi. Watoto ni wengi.
Kuna wangapi?
Kwa jumla watoto ni 7.
Ha?
Ila si wa bibi moja.
Oh, hey. Watoto?
Wa 7.
7 ila sio bibi mmoja. Wow. Wow.
Yeah.
Yes. Ha?
Watoto ni wa 7 yani.
Uko na watoto 7 na wake wawili.
Yeah, wake ni wawili.
Yeah.
Yeah.
Hey.
Mtazamaji, pia mimi sina la kusema ila tu msanii Tay One anasema kwamba ako na watoto 7 na wake wawili. So wanawake unawatreat aje hawa?
Mwanzo kabisa naweza sema kwa safari si rahisi. Safari si rahisi. Ila kwa kujiaminia inafanya kila kitu inakuwa rahisi. Haswa hii mtaa, nina imani sana kuna vijana wengi huwaga unaona either maisha yao ukiwaangalia hawakai vizuri. Wengi wao tu wanaishigi hivyo kwa kutojiamini, kutojikubali wewe mwenyewe.
Kutojiamini, kutojikubali.
Sasa mimi manake haya maisha ndio mimi nataka, japo ni ngumu, najitolea kwa hali na mali, na ndiposa nipo. Yeah.
Bibi wa kwanza ana watoto wangapi wako?
Watatu.
Bibi wa pili wanne.
Sasa ndio wanne.
Wanne.
Ila sasa
How comes bibi wa kwanza akawa na watatu na bibi wa pili ambaye ulimpata baada wa bibi wa kwanza akakuwa na watoto wanne na wa kwanza akawa na watoto watatu?
Yeah. Yule wa kwanza nampenda, anaitwa Jacqueline Kwamboka, mtoto mzuri na namheshimu sana kwa kazi ambayo amenifanyia. Manake tumekula shida nyingi na yeye na haswa ni mvumilivu, mvumilivu ajabu.
Ni mvumilivu.
Lakini kwa swali lako naweza sema yule tumezaa naye mtoto kutoka wa kwanza hadi wa mwisho, na si kwamba amefungia pale. Huwaga ananipa matumaini mengi tu ya kuwa atazaa wengine wengi. Yeye mwenyewe amezaa watatu, manake shida yetu haswa naweza amini sana hangependa sana kukimbilia maisha kuzaa watoto kwa wingi. Maana shida nyingi, nimekula shida yangu peke yangu. Ila hasa tena wakati nilioa kuna baadhi ya shida zenye tumepitia na yeye ambazo tena si vizuri sana kuiweka wazi. Kwa njia moja au nyingine ya kujipanga kimaisha, na hii hiyo ambayo nimefanya ni mazuri tu ya kutowachilia watoto kwa fujo wale shida. Yeah.
Na bibi wa pili?
Manake pia singependa hawa watoto haswa wapate shida kama yenye mimi nimepitia. Yeah, na imagine ama na ningependa tu kama inawezekana wapate maisha mazuri. Huyu naye wa pili, yeye mwenyewe nikimuoa alikuwa na watoto wawili.
Alikuwa na watoto wawili.
Yeah.
Alikuwa ameolewa ama alikuwa tu amepata tu watoto kwingine?
Wow, sasa ni jambo ambaye siwezi weza kueleza rahisi.
Huwezi eleza. Yeah.
Manake unajua watu, baadhi ya watu kuna wenye wanaweza kuambia na wakudanganya. Lakini kwa ukweli mtu hawezi pata mtoto peke yake.
Lazima alikuwa.
Lazima muwe wawili ndio mzae watoto. Na kwa sababu alikuwa na watoto, si mimi najijazia huenda ila alikuwa alishaoleka kitambo ama watoto alipatia kwao nyumbani sijui. Yeah.
Wow.
Yeah.
So na journey yako ya music uko aje? Muziki saizi inakupeleka aje?
Yeah, muziki ni poa, muziki ni poa. Japo pia hiyo nimepitia tena mambo mengi zaidi.
Kwa muziki.
Nina imani sana mtu ili kujulikana, mtu ili kuimba na kujulikana lazima uwe na hela.
Na kujituma, hasa kujituma.
Haswa namaanisha sana kwa wasanii wa Kenya.
Naam.
Ukitaka kuimba vizuri, kufanya video vizuri, kutrend ama kujulikana zaidi, lazima ukuwe na pesa. Bila pesa kuna vitu zingine zinakwama.
Lazima kuwe.
Kwa mfano tu, nitoe mfano na mimi. Kuimba ama kurekod, nilirekod 2015 wimbo yangu ya kwanza.
2015.
Baada ya kusala, na ni vibaya tena kusahau jamaa anaitwa Producer Mo.
Matatizo.
Producer Mo kitambo alikuwa pale Semeji Hotel.
Semeji Hotel hapo
Pale juu kuna studio kitambo ilikuwepo hapo.
kulikuwa na studio karibu 4.
Haswa ilikuwa inajiita Helmet Entertainment. Yeah, Entertainment.
Element.
Ilikuwa ya Producer Mo.
Silver Sound.
Sasa hiyo ndio ilikuwa juu kabisa. Kalum fulani kalikuwa kajuu kabisa. Huyo producer ambaye namuita Mo ni jamaa wangu wa nguvu, ni jamaa wangu namsaluti sana. Manake baada ya kujua ama baada ya kujuana na yeye alijua sina pesa ama sina uwezo wa kurekoda. Na jamaa naye akawa ni mtu mzuri, anasikiza na anaelewa mtu. Kwa hivyo yeye jamaa, wimbo yangu ya kwanza ni vibaya kudanganya, sikulipa hata shilingi moja. Jamaa mwenyewe tulipatana, nikamsimulia tatizo langu ama matatizo yangu, Akaielewa na akawa amenipa mtihani wake wa kwanza.
Oh, so huyo producer Mondo alikurekodia audio yako ya kwanza bila malipo hata shilingi moja kumpea.
Mtihani wa jamani bila hata shilingi.
Yeah.
Ya, producer Mo nakushukuru, nakushukuru sana mahali ulipo na nakutafuta bro, nakutafuta sana bro.
Mm. Mm. Yeah.
Sikusahau kabisa.
Na collab, umefanya collab na msanii mgani wa hapa Kenya ama Nakuru?
Aha, ni vigumu kudanganya, ni vibaya kudanganya.
Mm. Mm.
Mimi sijafanya collab na msanii yeyote Kenya.
Yeah.
Ya, ila nina sababu zangu kadhaa.
Na upande wa Nakuru nasikia kwamba kuna entertainment label inaitwa Chipua Talanta. Umejifikisha Chipua Talanta?
Ah, Chipua nimeitafuta, ni hadi nimeipata.
Yeah.
Ya,
So umei perform kwa Chipua Talanta show.
sana sana.
Yeah.
Ya.
Unaweza sema kwamba Chipua Talanta imekuletea impact gani kama msanii?
Ah, Chipua ni nzuri na Chipua tena kiongozi wake pia.
Mm. Mm. Mm.
Ah, Mungu ambariki pia na ampe uwezo mkubwa.
Mm.
Manake kando na kujua yeye pia kuna uwezo fulani ako nayo na kuna uwezo fulani hana na anahitaji pia support.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa alijitokeza hivyo ili kwa wasanii ambao wako chini zaidi ambao hawajulikani hata mtaa wajulikane.
Mm. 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 Wapate platform.
Na haswa kama msanii Taiwan, baada ya kuja Nakuru nimetulia kwa muda mrefu sana.
Mm. Mm. Mm.
Area hii ya sita nimetulia sana.
Mm.
Na sikuwahi jua ama sikuwahi pata kikundi ingine kaa hiki.
Mm. Mm.
Ya, sikuwahi jua.
So unaweza ambiaje mtazamaji ambaye anakutazama ndani ya SK Kenya TV sasa hivi?
Kwanza kabisa ni kuhusu
Mm. Sasa hapo ndio wakati ambapo unazungumza na wasanii kwenye runinga ya SK Kenya TV. Nataka utoe hiyo kofia ambayo umevaa.
Yeah.
Face that camera is your camera. Address your people now. Yeah, address your people.
Yeah. Wow, nadhani nitumie hii kamera.
Yeah.
Kwa wasanii ambao wako area sita Nakuru kwa jumla, wao ni vizuri kujiaminia, ni vizuri kujituma, manake hiyo ndio silaha ya moja ya usanii, na kutokuwa na aibu kwa jambo lolote ile.
Mm.
Vingine kuna ambao wamerekodi na kuna wenye pia hawajarekodi. Hawa ambao hawajarekodi ndio mimi nataka kuongea nao sana.
Yeah.
Manake kuna mtu ameandika nyimbo nyingi tu ajabu, ziko kwa vitabu tu, lakini hana uwezo wa kuweza kurekodi.
Mm.
Ukinyamaza hapo nyumbani, either uko na nyimbo zako unajimbiaga mwenyewe, lakini hujaweza kurekodi na umenyamaza na hiyo tatizo yako kwa yako nyumbani ama kwenye nyumbani, hakuna yeyote ambaye anaweza kutafuta kama hakujui.
Mm.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hapo ni kweli.
Hakuna yeyote ambaye anaweza kutafuta na ajui anatafuta nani.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri kutoka nyumbani, ni vizuri kutokea mtaa. Unapotokea mtaa, tafuta, chipua talanta. Jitokeze kila mahali ambapo wanaenda. Jitokeze tu, hao jamani wazuri, hawajui kama umerekodi ama hujarekodi. Wajamaa wanashikiliaga mtu proper.
Yeah.
Na ile kuperform, kipewa nafasi ya kuperform, either umerekodi ama hujarekodi, wewe perform, haujui ni nani anakusikiza, haujui ni nani anakutazama.
Ndio.
Na hapo ndio safari yako inaweza kuwa imeanzia.
Yeah.
Yeah.
Do you have something that una regret kwa life? Kuna kitu ambao uko nao unajuta, unasema bwana, hii kitu singeifanya kwa maisha yangu yote. Nini hiyo ambao una regret ama nini hiyo unajuta saizi?
Ambaye singefanya kwa maisha
Mm. Yeah.
haswa kwa saizi naweza sema mimi hakuna jambo naweza sema huwaga ninafanya ama huwaga napitia na huenda nasema tu huenda singefanya kwa maisha.
Mm. Mm. Mm.